Imeelezwa kuwa kitendo cha kukatika umeme mara kwa mara imekuwa ni changamoto kwa wanafunzi wilayani Handeni mkoani Tanga, hali ambayo imewafanya kukosa vipindi vya masomo usiku. Hayo yamebainishwa na wanafunzi wa Chuo cha Maendeleo ya Jamii FDC Handeni kwenye mahafali yao ya 33 yaliyofanyika wilayani hapa na kusema kuwa wanaomba kusaidiwa umeme mbadala ili kukabiliana na hali hiyo.
Changamoto ya kukatika kwa umeme mara kwa mara hususan kipindi cha mvua ambapo hupelekea kukosa vipindi vya usiku, yaani prepo, na baadhi ya mafunzo kusimama katika karakana zetu. Kutokana na changamoto ya kukatika kwa umeme mara kwa mara, tunaomba kutafutia chanzo mbadala ili usaidie endapo umeme utakatika, kama vile jenereta KVA 20.
Mgeni rasmi kwenye mahafali hayo, Mtendeji Kingimali, afisa elimu sekondari halmashauri ya mji wa Handeni, amesema watazifanyia kazi changamoto zilizopo chuoni hapo na kuwataka wanafunzi kuwa mabalozi wazuri huko waendako.
Wapo ambao hawakuweza kupata nafasi ya kwenda sekondari, lakini kwa namna moja wanaona kuja FDC au chuo cha maendeleo ni kama kupoteza muda. Basi nyinyi mwende mkawe mabalozi. Hata wewe ambao umeanzia hapa leo na utapata certificate, lakini kwa nia ya dhati weka malengo.
Mkuu wa chuo hicho amesema moja ya changamoto anayoiona ni wananchi wa Handeni kushindwa kunufaika na chuo hicho na kuwataka kuamka kukitumia kielimu.
Tumie rai hii kuwahamasisha wakazi wa Handeni, mwalete vijana wenu kuanzia mwakani. Vijana wengi ukiangalia hapa wametoka mikoa mbalimbali, wametoka Morogoro, wametoka Arusha, Kilimanjaro, ndio mnaopokea hapa. Kwa hiyo wakazi wa Handeni, chonde chonde, mtumie fursa hii, mambo yanabadilika.
Chuo cha Maendeleo ya Jamii Handeni FDC kina jumla ya wanafunzi 216 wakiwemo wa kiume 124 na wanawake 92, ambapo ni miongoni mwa vyuo vya serikali vya jamii vilivyoanzishwa mwaka 1975. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajab Asmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.